Anawaambia sikilizeni, sikilizeni, wekeni jiwe kubwa, wekeni jiwe kubwa, lindeni kaburi, ili wanafunzi wasije wakafanyeje, wakaja wakamuiba. Wakasahau ya kwamba walinzi wenyewe wanaolinda kaburi, kama ni usiku kuna giza, hawakuliweka wao. Kama ni mchana kuna nuru, hawakuiweka wao. Wanasahau ya kwamba aliyeiweka giza na aliyeiweka nuru anaweza akafanya maamuzi katikati ya giza na akafanya maamuzi katikati ya nuru. Sikiliza, hawaelewi ya kwamba aliyeweka giza hawamjui, aliyeweka nuru hawamjui, wa kwamba anaweza akafanya maamuzi katikati ya giza na katikati ya nini? Ya nuru, ili mradi tu kusudi lake litimie. Mungu, kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na jambo lolote. Ndio maana saa wakati saa ya kufufua inatimia, Bwana ananiambia, Biblia inaniambia Yesu akiwa yuko pale kwenye kiti cha kikao na Jehova kwamba saa ya kukaa kaburini imefanyaje? Imeisha. Unatakiwa ufanyeje? Utoke nje ili maandiko yafanyeje? Yatimie. Biblia inasema sasa malaika akaja mwenyewe kuviringisha jiwe. Akaja mwenyewe kuviringisha jiwe katikati ya walinzi. Katikati ya nini? Ya walinzi. Huwezi kuzuia kusudi la Mungu. Mungu atashughulika mwenyewe katikati ya watesi wako. Amen. Mungu atajitolea utukufu katikati ya watesi wako. Naona Petro wakati wanapanga mipango ya kummaliza Petro, Mungu akatuma mjomba, nenda kasikize hicho kikao. Wanapangaje? Tutafanyaje? Tutafunga. Hatutakula. Ili Petro afanyeje? Au wao. Kamjomba kanafika pale kanasikia story yote iliyopangwa pale. Kanaondoka kwenda kwa mfalme. Sikiliza, wamepanga 1 2 3. Kwa hiyo huyu mtoe kabla ya mapambazuko. Katikati ya watesi Bwana atakuinulia malaika. Bwana atakuinulia malaika. Wataleta taarifa zote za kikao. Zote za nini? Za kikao watazileta. Wakati wamemaliza mipango ya kulilinda kaburi, Bwana wa mabwana anaisubiria saa. Kwa sababu hawakujua ya kwamba saa ya ufufuo, waliambiwa siku tatu, lakini ya tatu ni saa ngapi? Saa ya ufufuo hawaijui. Ni kama wasiojua saa ya kuzaliwa kwako, pia hawataijua hata saa ya ushindi wako. Ni kama wasiojua saa ya kuzaliwa kwako, hawatajua hata saa ya ushindi wako. Katikati ya mitego yao, Bwana atakuinulia ushindi, utapenya na kupita katikati yao. Shetani hata kiseti mipango yake kiwango gani, hautanasa, kwa sababu wanaoseti hawajui saa ya ukombozi ni saa ngapi, ila wanajua saa ya kutega mitego, hawajui saa ya Bwana kuja kutegua nini mitego.
Amina.
Hawajui. Hawajui. Ndio maana wakati umefika, Yesu anahukumiwa. Yesu anafanyaje? Anahukumiwa. Wanamchukua, wanampeleka kwa, wanamchukua kwa Pilato, wanampeleka kwanza kwa nani? Kwa Herode kule akafanyaje? Akahukumiwa, si ndio? Amen. Walipofika pale, Yesu anafika kwa Herode ili aweze kuhukumiwa.